Moja kati ya kitu ambacho tunakifahamu na kimehalalishwa kidini kabisa ni ndoa, na masta wengi sana wamekuwa wakililia ndoa, waolewe na vitu kama hivyo, lakini hapa Bongo bwana, kuna baadhi ya masta ambao wao waliolewa na kuachika kwa muda mfupi. Sasa I don't know shida ilikuwa ni kitu gani, lakini leo nataka tuangalie kwa uzuri kabisa na tuangalie namna ambavyo waliachika, si ndio, na watu ambao walikuwa nao kwenye mahusiano. So hapa tunaanza kumtazama Rushaynah, mmoja kati ya mrembo ambaye design fulani hivi kama sasa hivi amepoa sana baada ya kuonekana na Harmonize kipindi kile, alirudi on trending, lakini baadaye akapotea tena, vitu kama hivyo yani. Sasa yeye aliolewa na Haji Sunday Manara na kuolewa kwake ilikuwa kama utani hivi. Alianza kujulikana kama personal assistant wa Haji Manara na watu walianza kushangaa, yani inakuwaje Haji Manara anakuwa na personal assistant kwa ni mrembo kama huyu Rushaynah na akamwacha hivi hivi. Then baadaye tukaja kushuhudia ndoa inapita, ilikuwa ni kipindi cha Ramadhan na alikaa miezi mitatu miwili hivi. Baadaye tukaja kuona kuna mbinge zinaendelea pale, mara wameachana, mara wako kwa pamoja. So mishi zilikuwa ni nyingi sana, na baadaye wote walikuja kufungua kwamba wameachana na kila mmoja alipita njia yake. Lakini moja kati ya kitu ambacho hatuwezi kukisahau hawa watu walivyoachana, yani ndoa yao ilivyovunjika, ni vijembe na maneno ambayo walikuwa wanatupiana. Rushaynah alikuwa anaongea sana, alifunguka mpaka kwenye press conference, Insta story alikuwa anaweka vitu vyake na anaviandika kuhusiana na mahusiano yao, namna ambavyo yalikuwa, si ndio? So story ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na penzi la Haji Manara na Rushaynah na mpaka walivyoachana, story zilikuwa ni nyingi sana na zilikuwa zinazungumziwa, si ndio? So hii ni moja kati ya ndoa ambayo ilidumu kwa muda mfupi sana, na Rushaynah ni ndoa yake ya pili of course. Alifunga ndoa na Yogo, baadaye akaachana, akaja kuolewa na Manara na wameachana pia. I don't know sasa hivi Rushaynah ana roll na nani, lakini penzi lake na Haji Manara ilikuwa ni la muda mfupi sana. Tuangalie mpaka nafasi ya pili, na hapa tunaenda kumtazama Zailisa ndo ambaye tunamtazama hapa. Da, yani huyu ni mwanetu kabisa yani. Ametokea kwenye singeli, si ndio? Na ndoa mbili kama Rushaynah ameachika. Naizungumzia ndoa ya Dulla Makabila ambayo ile ndoa imekaa kama miezi miwili pia. Kama sio miezi miwili basi itakuwa mwezi mmoja, na watu wengi walisema ilikuwa ghafla sana kwa Dulla Makabila kumuoa Rushaynah na Rushaynah kuolewa na of course Zailisa namzungumzia, I'm sorry, kwa Dulla Makabila kumuoa Zailisa na Zailisa pia kuolewa na Dulla Makabila. Design fulani hivi kama ilikuwa ghafla sana, and of course stories zilikuwa nyingi kutokana na namna ambavyo walikuwa wanaishi. Watu walikuwa wanasema kwamba wanaishi kisela sana, si ndio? So ile ilikuwa ndoa yake ya pili, na ndoa ya kwanza pia watu walikuwa wanafunguka, aliachika kwa muda mfupi, then baadaye wakasema kwamba ndo chaguo la mwisho la Dulla Makabila na watakaa watatulia kama watu, lakini baadaye tuliona kila mmoja alimind business yake na kila mmoja akapita na njia yake, si ndio? So ilikuwa hivyo. Sasa hivi kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni namna ambavyo Zailisa ana roll na Haji Manara Bugatti. Unafahamu hii story ya kwanza ambayo nimekupea ni story ya Zailisa, of course ya Rushaynah kuachika na Haji Manara, na hii story ya Zailisa kuachika na Dulla Makabila ndo story ambayo tunaiona hapa ya Zailisa kuwa na Haji Manara kwa pamoja. Wao wenyewe wanaitana dada na kaka, lakini ukaribu wao umekuwa ni mkubwa sana mpaka watu wameanza kuguess kwamba hawa watu kuna namna wanatuzingua, wapo kwenye mahusiano sasa hivi, waache kutuletea mbanga ambazo hazieleweki, si ndio? Mimi pia naona ukaribu umekuwa mkubwa sana. I don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa namna ambavyo inaonekana kuna ukaribu mkubwa kabisa ambao unaendelea kati ya hawa watu wawili ambao tumewazungumzia hapo. So Zailisa pia ni of course ni bidada ambaye ameachika kwa haraka sana, si ndio, na Dulla Makabila, lakini sasa hivi kama tunavyoona ana roll na Haji Manara Bugatti. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Shilole pia.
Ameingia kwenye hii listi siku ya leo. Shilole ndoa yake ambayo tunaizungumzia hapa ni ndoa ya Uchebe. Ile ndoa bwana, ilikuwa ni ndoa fulani hivi ambayo watu wengi walimuona kama Shilole ameanza kutulia, namna waliendana namna fulani hivi na vitu kama hivyo, lakini baadaye tulikuja kushuhudia mbanga zilitokea mpaka maugomvi, stori zilikuwa kubwa sana kuhusiana na ndoa yao mpaka wakaachana man. Lakini sasa hivi Shilole ametulia sana, yani hii ndoa yake ya sasa hivi imedumu kinoma noma, tofauti na hayo mahusiano ambayo yalipita ambayo tuliyaona, yani alikuwa ni mtu ambaye hatulii kwenye mahusiano, hatulii kwenye ndoa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tumpe kongole dada yetu, ametulia kinoma noma na mahusiano yake sasa hivi na ndoa yake ya sasa hivi. Lakini ile ndoa na Uchebe ilikuwa haraka sana, yani ilikuwa mapema na kuna namna stories zilikuwa nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumziwa kati ya Shilole na Uchebe, si ndio? Lakini sasa hivi I think ni kama washikaji wamebaki kama washikaji, mishe zingine zinaendelea, si ndio? Yani vitu kama hivyo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel ameingia kwenye hii list siku ya leo, na ndoa ambayo tunaizungumzia Aunty Ezekiel ni ndoa ambayo haikudumu kabisa, yani ndoa ya Mose Iyobo, si ndio? Iko ni kitu ambacho pia kinazungumziwa, and of course ni moja kati ya story ambayo design fulani hivi kama watu hawaiamini mpaka leo, kama wale watu waliachana, kwa sababu walikuwa wanapendana kinoma noma, yani na mahusiano yao yalikuwa ni bab kubwa, yani kila mmoja alikuwa anazungumzia na yazungumzia, lakini walivyokuja kuachana ni kama story fulani hivi ambayo haijapata majibu yake mpaka leo hii, si ndio? So mimi pia ni moja kati ya mtu ambaye siamini, lakini sasa hivi of course nani Aunty Ezekiel anaenjoy na Kusa na mahusiano yake yako very good na Kusa sasa hivi. Tuangalie mpaka nafasi ya mwisho, na hapa tunaenda kumtazama Diva the Boss. Aliachika lakini akarudi tena, si ndio? Iko ndio kitu ambacho naweza kukizungumza kwa Diva the Boss Lady, na walitupiana vijembe vingi sana, yeye mwenyewe aliongea vitu vingi sana kuhusiana na ndoa yake, lakini baadaye wakaja kurudiana na mambo yakaenda fresh, yakaenda sawa kabisa. So huyo ndo Diva ambaye atumalizia list yetu siku leo, and of course wewe pia unaweza ukaniambia, ukaniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, unadhani ni star gani ambaye ameachika kwa muda mfupi sana na sijamweka hapa kwenye list na anastahili kabisa kukaa. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye sehemu ya comment ukaniambia, tukaenda vizuri kabisa. Make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Huyo ni Diva the Boss Lady ambaye anatufungia hiyo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.